Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ili ni somo la Ijumaa Julai 25, na tupo katika kuhitimisha somo la 4 ambalo lina kichwa kinachosema mapigo. Tumeshaona pigo la kwanza hadi la 9. Basi kabla tujaanza tupate ombi. Nakushukuru Mfalme kwa wakati huu ambao umetupatia wa kujifunza neno lako. Sema nasi, sema kupitia sisi, utukufu wako ukaonekane. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Amen.
Niseme tu hili kabla tujaanza lolote. Unajua, kwa upande mmoja naona Musa ambaye tunaona, yani pamoja na kwamba alikuwa na sita, lakini tunaona maamuzi yake alikuwa anawaangalia wana wa Israeli kwamba ni watu wanaopitia kipindi kigumu, lakini ni watu ambao yani kama inawezekana yuko tayari kwenda, na tunaona hata anapopata ule ujasiri anaenda. Lakini upande wa pili tunamwona Farao ambaye mpaka kwa tulioyaona katika wiki hii sidhani kama ni kiongozi ambaye ana matamanio mema au ana mapenzi mema na wananchi wake. Yaani katika hapa naona kama vile Farao ananionyesha kiongozi ambaye ni mbaya, lakini akitanguliza kiburi chake dhidi ya nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Maana kama kiongozi unatakiwa ufikirie kwamba nini kinatakiwa kifanyike hapa ili mambo yaende vizuri. Lakini tunaona Farao anatanguliza kiburi chake kabla ya hayo yote, ambacho tunaona ni kitu ambacho kitawasumbua sana watu wa Misri.
Kimewasumbua.
Kimewasumbua na kitawasumbua zaidi. Kaka Boniface, hem tuambie katika Ijumaa hii ni nini ambacho tunaweza tukaondoka nacho katika wiki hii?
Asante. Tumeona mapigo 9. Na Mungu anapomaliza anamwambia bado liko pigo moja. Tutaliona wiki ijayo, lakini kuna kitu cha muhimu sana kujifunza katika mapigo. Kwa nini mapigo? Tunaona Mungu alikuwa na lengo la kuokoa Misri. Kwa sababu tunaona pigo la 7 inaonekana kuna Wamisri ambao walimcha Bwana, walitokea wakamwamini. Mungu alikuwa na lengo la kumwokoa Farao. Ndio maana Mungu analeta mapigo, maana angeweza kuwatoa hata wa Misri, wa Israeli kimya kimya tu, wakapotea wakajikuta wako wapi? Kanaani. Au wakapita bila kuonwa kama ilivyotokea gerezani wakati wa Petro. Angeweza. Mungu ana njia nyingi sana ambazo hatuwezi kuelewa. Na ndio maana hata yale mapigo mengine atasema ninawatenga, ninaweza kufanya zaidi ya haya, ninawatenga. Mungu angeweza kuyaua majeshi ya Wamisri siku moja, siku ile ile tu, ili Waisraeli waweze kutoka bila shida yoyote. Mungu angeweza kufanya vingi, lakini kwa nini mapigo? Mungu alikuwa na mpango wa kuokoa Wamisri. Mungu alikuwa na mpango wa kumwokoa Farao. Lakini pia Mungu alikuwa na mpango pia wa kuokoa Israeli. Katika miaka ile ya utumwa, wengi walikuwa wamejichanganya na ibada za sanamu na walikuwa wamemsahau Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo wengi wao walikuwa hata hawako tayari kutoka utumwani, kupata mateso jangwani. Yaani wako lazi waishi katika utumwa wa Misri kuliko shuruba za jangwani. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka awazidishie uwezo wake ulivyo mkubwa. Tunaona mwanzo inavyotokea, wanavyorespondi kwa Mungu, kwa mateso kidogo tu yalipoongezwa watu walianza kulalamika, lakini mwishoni na kuweje mpaka watu wanapotii kuweka damu katika miimo ya milango yao, kwa sababu kulikuwa na safari mbele bado. Na hawa watu ambao walitakiwa watoke Misri wangekabiliana pia na mataifa korofi. Kwa hiyo walitakiwa wamjue Mungu ambaye alikuwa akiwaita kuwapeleka kule. Mungu alikuwa akiuzilisha uwezo wake. Kwa hiyo yanalenga wokovu wa Misri, wokovu wa Israeli, wokovu wa Farao ambaye amekuwa kama mhusika miongoni mwa wahusika wakuu katika hii hadithi ambayo tunayo, katika hii simulizi ambayo tuko nayo hapa. Kwa hiyo hata sisi wakati fulani Mungu anaruhusu tupitie nyakati ngumu, lakini tunapaswa kujifunza hivi, katika nyakati zozote ngumu zinapaswa zituvute karibu na Mungu. Zitufanye kuwa watu wenye maombi, zitufanye kuwa wanyenyekevu, zitufanye kusogea, maana ndipo tunapopata faraja. Lakini wengine nyakati ngumu ambazo zinakusudiwa zitufanye tuwe bora zaidi na kumkaribia Mungu, Zinapokelewa vibaya, watu wanamkufuru Mungu, wanatafuta misaada mingine kwa miungu ambao haifai chochote na haiwezi hata kujisaidia yenyewe. Ndipo tunapokimbilia. Lakini kumbe Mungu anaruhusu hizo nyakati, huo uzoefu mgumu kwetu, ili utunyenyue tumfikie yeye. Si kwamba Mungu ndiye analeta mateso katika maisha yetu, lakini anaruhusu ili uwe ni wakati wetu wa kumkaribia zaidi. Lakini mara nyingi tunaupokea kwa kukufuru, Mungu yuko wapi? Inakuweje nimepata? Lakini jambo lingine kama ulivyosema, kiongozi ni muhimu sana. Yaani kiongozi mbaya analeta madhara kwa taifa lake. Farao uchaguzi wake mbaya umelikosti sana taifa la Misri. Mpaka sasa tunaiona Misri ambayo imeharibika, Misri ambayo wanyama wake wote walikufa mara ya kwanza. Inawezekana wale wanyama wengine ambao wanatajwa baadaye ni walionunuliwa, mazao ya mashambani kufa. Imeshaharibika sana Misri, imeharibika. Na mvua ya mawe ingeliharibu majengo, ingeliharibu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna vitu vingi haviko sawa, na huu uharibifu wote huu ulikuwa hauna maana, kwa sababu Mungu alikuwa ameshatoa maonyo tokea mwanzo na ishara nyingi zimeshafanyika, mpaka waganga wanakiri ya kwamba hili jambo ni swala la Mungu, na hata wanashindwa kuigiza, lakini bado moyo ulikuwa wenye ukaidi. Na kwa hiyo kiongozi mbaya anaathiri taifa lake baya. Kwa hiyo tuna namna tunatakiwa kujua hili. Mtu anapochaguliwa kwa kiongozi anatakiwa ajinyenyekeze zaidi kwa Mungu, amtegemee Mungu, japokuwa hatuunganishi serikali na dini. Kiongozi anayetawala watu akiongozwa na Mungu atakuwa na matokeo mazuri kwa taifa lake. Lakini kiongozi ambaye anajitumaini nafsi yake na kusikiliza mambo yake yeye mwenyewe, yani kile ambacho anaona yeye ndio bora, anayemkataa Mungu analeta madhara kwa taifa lake, madhara kwa familia yake, madhara kwa nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo na ni vyema kujipeleka kutafuta nafasi ya uongozi. Tumeona hilo, yani tusijipeleke, turuhusu Mungu atuchague kama Musa anavyochaguliwa, kama Musa anavyochaguliwa na Mungu. Lakini ni watu wa Mungu tusijihusishe na masuala ya nini ya siasa. Tuepuke siasa, zina asili watu wengi, manyanyaso mengi yametokea katika hivyo, na tabu nyingi ambazo watu wanapitia ni pamoja na mifumo ambayo haiko sawa. Wale ambao wanapokea rushwa, wale wanaogawa rushwa, sio mapenzi ya Mungu. Mungu anatamani viongozi, Mungu ndiye anayepaswa kuwaweka viongozi kwa nafasi yake kwa wakati wake. Asante.
Asante sana kaka Boniface, umesema mengi mpaka mengine ametuachia maswali. Kitu kingine nachoona hapa ni kwamba Mungu alikuwa anajitambulisha kwamba yeye ni nani. Unajua kuna fungu hapa naona hatukuligusa. Kuna fungu nadhani ni Isaya ile kwamba mtu anachukua, anawasha moto, anapika, anaota joto, nini, afu baadaye anasema haya wewe ndo Mungu wangu.
Anachukua mti anauchonga. Mti anauchonga alafu anaanza kuabudu, anasema yeye ni kazi ya mkono wake mwenyewe.
Kazi ya mkono wake mwenyewe. Yaani mpaka hapo unaona kwamba tafsiri yetu ya Mungu ni tofauti. Yaani wewe umeenda kazini, umefanya kazi, wewe umepiga kazi. Ni nguvu zile ufikiri zimetoka wapi? Utashi wako wa kufanya kazi hujafikiria umetoka wapi, lakini ile pesa ndo inakuwa Mungu wako. Yaani ile pesa unayoishika na unasema hii hapa sasa, mbona ndo habari ya mjini hapa, hata Mungu hawezi kuniambia kitu hapa. Yaani nikibanwa hapa nikakosa pesa, hamtaniona kanisani. Yaani hamtaniona, nitapotea kabisa. Huyo ndo anakuwa Mungu wako. Wakati huo, yani ndo kama ile fimbo sasa, umeiwashia moto, umefanya nini, sasa unasema sasa wewe ndo Mungu wangu. Wakati hujui nguvu hata huo mti ulikouchuma. Yaani inaonyesha jinsi gani tafsiri yetu ya Mungu iko vibaya sana. Yaani iko namna tofauti kabisa. Kwamba Mungu ndo tunafikiria ndo huyo, wakati kuna Mungu ambaye tunaona anamuona Farao akiwa anaabudu maji, anamuona Farao akiwa anaabudu jua, na anakuja wakati huo huo. Emfikiria. Mimi nilikuwa nafikiria mara kwanza labda alikuja pale alikuwa tu yani ile kwamba ili amfanye ajisikie vibaya kwa sababu alikuwa anaoga. Lakini kumbe maji anayaabudu. Yaani kwamba wakati huo unafanya hayo mambo yako, yani unaona huyo ndo Mungu wako, Mungu yuko hapo hapo anakutazama. Hebu fikiria hayo mambo ambayo umeyaweka mbele ya Mungu. Kaka Machimu, hem tuambie ni kitu gani kingine tuende nacho?
Asante. Kitu ambacho pia tunaweza kwenda nacho ni kuhusu Mungu, kuhusu kuendekeza kutokutii amri ya Mungu. Kuna maelezo kidogo tu nitasoma. Ulikuwa ni uamuzi wake kutotii kwake kwa makusudi ndiko kulikomfanya afikie hatua isiyoweza kurejeshwa. Unajua kuna roho ya Mungu ambayo inamfanya mtu aendelee kuitwa mtu aliyefanywa na Mungu sura yake. Sasa ile ikishatoka ni kama Mungu anakuwa anaongea na jiwe tu. Maana Mungu anaongea, Mungu anaongea na yeye mwenyewe. Mungu akiingia ndani anasema kaeni ndani yangu nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Maana yake na hapo hapo anasema nami niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Yaani ni maana yake uungu unaongea uungu kwa uungu. Sasa uungu kisha mtu akisha ukataa uungu, maana yake Mungu anaongea ni kama anaongea na jiwe, hamna mtu pale. Kwa hiyo mtu amemkataa Mungu kwa hatua kwa hatua, pole pole, mpaka inafika hatua ya kutorejeshwa tena. Kwa hiyo nimejaribu kufikiria mtazamaji kwamba unajua unaweza ukazani hatua unazofanya ndogo ndogo za kumkataa Mungu zile za kupuuzia, ukachukulia ni kawaida sana, lakini zinaumba roho moja mbaya sana. Baada ya mwaka mzima, mwaka wa kwanza ulikuwa ukiwaona tu labda watumishi wanakuja kukuhubiria, unawapokea, ukiwapokea sawa, lakini wakikuita uende kanisani huendi. Utaendelea hivyo, ile roho inakuwa baadaye inabadilika, inakuja mwaka unaofuata, baadaye utabadilika, roho itaanza kuwataki, kuwashambulia. Sio inasubiri kutembelewa, inaanza kushambulia. Hawa hamna kitu, waongo, Mungu, mbona Yesu amekuja lini? Yaani inatoka kwenye state ya kutulia tu isubiri kuhubiriwa, inaingia kwenye state ya kushambulia na yenyewe, yaani haiamini na inaanza kushambulia.
ya kutokuamini,
Kwa hiyo pole pole baadaye inazama huko, inafika hatua sasa hairejeshwi. Unaweza ukamwona Farao, eti Farao alikuwa gaidi ambaye hayupo kwenye dunia ya leo. Tusijidanganye ndugu zangu. Yaani tuko kwenye ulimwengu ambao muda wote nyendo zetu tukizichunguza kwenye maandiko unaona haziko sawa. Kwa hiyo inabidi tuzirekebishe, tutubu, tukubali. Yaani kila neno nalokutana nalo kwenye maisha. Unajua maisha yanapita haraka sana. Kesho hujui, unajua kesho iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo una muda wa kutubu leo. Yaani sasa. Sasa ndio ya ambayo umepewa kuifanya. Sasa usipofanya, unapopostpone, maana yake Mungu unampa kufanya, wanasema pigo la linalofuata. Pigo inaweza ikawa ni hatua ya kukusaidia. Hatua hiyo inabidi akusaidie, lakini tayari ushaumbika, sio ushaumbika kama mtu ambaye hutaki. Nadhani kwenye ishu ya moyo, mimi ninachoweza kusema katika ukuaji wa kiroho ni vizuri kupokea kile kidogo ulichofunuliwa. Yaani umefunuliwa kwamba Sabato ipo. Una accept. Mungu ndo anapenda hicho. Kweli ulikuwa hujui Sabato? Ndio. Sasa umeshajua. Unaitikia. Unaenda hatua nyingine ndani ya Sabato, matoleo. Ulikuwa hujui matoleo, unaitikia. Sasa ile kung'ang'ana sehemu moja, ile ni tunaweza kusema ule ni asili ya Farao. Kitu ambacho huwezi ukasema kwamba una roho wa Mungu wakati vitu unaenda kinyume na roho wa Mungu. Asante.
Asante sana. Lile fungu ni Isaya 44, ni kuanzia mstari wa 9 hadi wa 10 na ngapi? Kuja tuisome hapa kwa haraka. Wachongao sanamu wote ni batili, wala mambo ya wapendezayo hayatafaa kitu. Wala mashahidi wao wenyewe hawaoni, wala hawajui ili watahayarike. Ni nani aliyejichongea mungu mmoja au aliye subu sanamu isiyofaa kitu? Tazama, wenziwe wote watatahayari, na mafundi hao ni wanadamu. Na wakusanyike pamoja wakasimame, wataogopa na kutahayari. Mfua chuma hufanza shoka, hufanya kazi kwa makaa, hutengeneza sanamu kwa nyundo, huifanyiza kwa nguvu za mkono wake. Naam, huona njaa, nguvu zake zikampungukia, asipokunywa maji huzimia. Umeona hapo? Seremala hunyoosha uzi, huiandika kwa kalamu yake, kalamu ya mate, huitengeneza kwa randa, huiandika kwa bikari, huifanza kwa mfano wa mwanadamu, sawasawa na uzuri wa mwanadamu, ili ikae nyumbani. Yeye hujikatia mierezi, hutwaa mtiriza na mwaloni, hujichagulia mti mmoja kati ya miti ya misituni, hupanda mvinje, mvua ikaustawisha. Kisha utamfaa mwanadamu kwa kuni. Hutwaa kipande akatoa moto, naam huuwasha moto akaoka mkate, naam huufanya mungu akauabudu, huifanya sanamu ya kuchonga akaisujudia. Unaweza ukaendelea na hii sura. Ni sura moja hivi ina ujumbe mkubwa sana. Basi tuishie hapo, na yale ambayo tumeyataja yachukue, tuyafanyie kazi, hata sisi iwe changamoto kwetu. Na pia endelea kubarikiwa. Karibu kanisani, tusali pamoja na hata tujadili mambo haya tuliyojifunza pamoja. Huenda ukawa na maswali mbalimbali, unaweza ukaandika hapo chini, na kuna namba pia ambayo inapita, unaweza ukapiga simu uulize maswali yako, upate maombi. Mungu aendelee kukubariki. Kaka Boniface, hebu tufungie kwa ombi zito la kufungua Sabato.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Hata katika siku sita umetufundisha, ukatuongoza kuyafahamu sana mapenzi yako, na umeweka wazi maneno yako matakatifu ili mioyo yetu ione hatari ambayo iko mbele yetu. Mara nyingi tumejaribiwa kufuata maamuzi yetu, kusikiliza shauku za mioyo yetu, na kama neno lako lilivyo, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tumejaribiwa kudharau mausia yako ambayo umeyatoa katika maneno yako matakatifu, na wakati mwingine tumewakejeli hata wale ambao wametumwa kwa jina lako. Tusamee Mungu wetu, tujalie moyo uliopondeka kusikia sauti yako na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Siku zote tuwe tayari kufuata kile ambacho umetuambia, maana ndio usalama wa pekee katika maisha yetu. Maamuzi yako yamekuwa bora siku zote, u mwenye hekima na hakuna wa kulinganishwa nawe. E Mungu, tuongoze katika dunia hii ili tuishi tukupendeza wewe. Tunakusihi utulinde dhidi ya ule mwovu. Tusamee mahali ambapo tumekukosa kwa ukaidi wetu. Tujalie sana kufanya maungamo ya kweli ili dhambi isiwe na nafasi katika maisha yetu. Maonyo yako yanapopita kwetu yatumbie moyo safi. Tunakusihi sasa kuwa nasi katika sabato hii kwa jina la Yesu. Amen.